Bismillahi rahmani rahim. Watanzania wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Siku hii ya leo ambayo inajulikana kama siku ya Qudsi ulimwenguni, ambayo kawaida inakuwa Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulichokifanya leo ni kuandaa semina ambayo imekusanya maimamu wasiopungua 600 wa misikiti ya mkoa wa Dar es Salaam. Malengo makubwa ni kuadhimisha na kukumbuka siku ya Qudsi ambayo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na malengo makubwa ya kuadhimisha siku ya Qudsi duniani ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuukumbuka msikiti wa kwanza, msikiti wa pili wa Waislamu ambao umejengwa duniani baada ya Masjidul Haram. Lakini pia msikiti huu Masjidul Al-Aqsa ulioko Palestine sio msikiti wa pili tu baada ya Masjidul Haram, la, Masjidul Aqsa iliyoko Palestine katika mji wa Jerusalem ni qibla cha kwanza cha Waislamu, kwa maana kwamba Waislamu walikuwa wakiswali, walikuwa wakielekea kwenye msikiti wa Masjidul Aqsa ulioko katika ardhi ya Palestine. Kwa hivyo tunapokusanyika kufanya semina ya Quds na kutaka kukumbuka siku ya Quds Ijumaa ya mwisho, ni kuukumbuka msikiti huu mkubwa wa Waislamu, ni kukumbuka mahali hapa palipo patakatifu, kuukumbuka mji mtakatifu ambao ni mji mtakatifu kwa ujumla kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili vile vile ambalo linatufanya tukumbuke siku ya Quds ni kumkumbuka mwanzilishi wa siku hii, kiongozi wa kidini Al-Imamu Al-Khomeini, Mwenyezi Mungu amrehemu, bwana mkubwa huyu ambaye aliitangaza siku hii. Tukumbuke msikiti huu, tukumbuke yanayojiri katika ardhi ya Palestine, tukumbuke yanayojiri katika mji wa Jerusalem. Lakini jambo la tatu vile vile, siku hii ya Quds ni siku ya kukumbuka madhila, unyonge, mambo ya kiwanadamu yanayowakumba ndugu zetu walioko katika ardhi ya Palestine, iwe ni ndani ya msikiti au ni nje ya msikiti. Lakini wakazi wa Palestine, Waislamu na Wakristo, wako katika mazingira magumu. Siku ya Quds ni siku ya kunyanyua sauti duniani, ni siku ya kumwomba Mungu kwamba Mwenyezi Mungu matatizo na madhila waliokuwa nayo waweze kuondokana nayo, lakini vile vile kunyanyua sauti kwa viongozi wa ulimwengu na dunia na Umoja wa Mataifa kwamba matatizo ya Palestina lazima yapate solution, lazima yapate tiba, yasiachwe kama yalivyo. Lakini siku ya Quds vile vile ni siku ya kukumbuka matatizo yanayowakumba walimwengu wote duniani. Leo tunajua Yemen kuna matatizo makubwa, Ukraine watu wanakufa wasiokuwa na hatia, Syria watu wanakufa, Libya watu wanakufa. Siku hii ya leo ni siku ya kunyanyua sauti yetu, Mungu aweze kutupa nguvu na taufiki, mauaji haya yasambaratike, lakini dunia itambue kwamba mauaji haya yanatukosesha raha, yanatukosesha amani, ni jambo ambalo haliwezi kukubalika. Lakini la mwisho, siku hii ya leo ni siku vile vile ya kutathmini na kujiangalia. Sisi tumefunga hapa Tanzania kwa amani, na alhamdulillah tutaoga Idi kwa amani, na tutakuwa katika amani, na tuko katika mshikamano, tunakaa vizuri, tunaelewana, dini zote tuna mshikamano mkubwa. Ni siku ya kutathmini kwamba je, wenzetu Palestine mshikamano huu wako nao? Ni siku ya kutathmini, je, amani hii tuliyokuwa nao na utulivu tuliokuwa nao wenzetu Palestine, wenzetu Yemen, wenzetu Ukraine, wenzetu Libya, je, amani hii na utulivu wako nao? Kwa hivyo tunatathmini hivyo na kumuomba Mungu kwamba sehemu hizo zote ziwe na amani kama amani tuliyokuwa nayo, ziwe na mshikamano na umoja kama mshikamano na umoja tuliokuwa nao katika ardhi ya Tanzania. Lakini mwisho ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii takatifu na katika mwezi huu muhimu, mwezi wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu inshallah viongozi wetu wa nchi akiwemo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki na amuangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali. Lakini vile vile Wale wote ambao wanamsaidia mama katika wizara na katika sekta tofauti, nao vile vile Mwenyezi Mungu awaangalie kwa busara, awaangalie kwa amani, awalinde na hawafidhi. Mungu aibariki Tanzania, Mungu awabariki wa Tanzania, na Mungu akubali funga zenu na ibada zenu. Asanteni sana.
Rahmani Rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, ni mshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana siku ya leo maarufu kwa mazungumzo ya Quds au kujadili siku ya wanyonge duniani, siku ya dhulma au siku ya kuwatetea wote wanaokandamizwa duniani. Ama kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala alimteua mwanadamu kuwa msimamizi mkuu wa mambo hapa duniani, na alitoa maelekezo namna gani ya kuishi, na akasema wote watakaofuata maelekezo yangu hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Lakini hivi ndivyo ilivyo, ulimwengu unashuhudia madhila mbalimbali wanayofanyiwa wanyonge. Bahati mbaya sana, wanaodhulumu wanaungana kuwa kitu kimoja, wanaodhulumiwa wanagawanyika katika kutetea maslahi na haki zao, kwa jambo ambalo kidogo linasikitisha. Wanaodhulumiwa, kiwango kikuu cha kudhulumiwa ni kuuawa. Wanaodhulumiwa wote, hatua ya mwisho ya kiwango cha kudhulumiwa ni kuuawa, na wao wanaogopa kuungana kujitetea katika haki zao kwa kuhofia kuuawa. Jambo ambalo la kushangaza ni kwamba hata wasipouawa watakufa tu. Tena wanaweza kufa na kitu dhaifu sana kama mbu au kipindupindu kinaweza kukuua. Kwa hiyo mwanadamu hakupaswa kusitisha kudai haki yake kwa hofu ya kuuawa, kwa sababu kifo mwanadamu hana njia ya kukikwepa. Mwanadamu mwenye akili huchagua aina ya kifo, hakwepi kifo, huchagua aina ya kifo. Mwanadamu mwenye akili huchagua kifo cha ushujaa, sio kifo cha udhalili. Ninaamini kabisa wanyonge wote duniani wakiungana pamoja katika kusimamia haki zao na kusimamia maslahi yao, hakuna dhalimu anayeweza kuwasimama mbele yao. Kwa sababu gani? Watakaposimama hapo, nyuma yao atakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na Mwenyezi Mungu hakuna adui atakaye kushinda. Ukipendwa na Mwenyezi Mungu hakuna atakaye kuchukia akakuathiri. Lakini ukijiweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umempa nafasi kila adui, kila mdhalimu akufanyie lolote analotaka. Niwaombe na niwanasihi Waislamu wote duniani waungane, wawe kitu kimoja chini ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni njia sahihi ya kumuondoa adui na kumzuia kwa jambo lolote lile. Sio kwa nguvu ya silaha, wala sio kwa nguvu za kimataifa, wala sio kwa nguvu kwa vyombo vya habari au nguvu za kiuchumi. Ni kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kusimama kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi wa kimazingira, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya jamii imetulia, hakuna aliyeshikiwa silaha. Waislamu wameelekea anakotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo pembeni yanakaa sawa sawa. Watu wakirudi kwa Mwenyezi Mungu, ufumbuzi utapatikana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.